Mungu. Hii mvua sio ya kawaida jamani. Imagine hii ni Kinondoni kwa Juni hivi kweli. Gari iko hivi, tuko hivi hapa.
Tupite kwa makoma kule
ndo tunarudi nyuma hivyo.
Tushamwambia tatu. Sasa namna hii namna gani sasa?
Piga picha bwana. Mimi niwaambia huyu anaenda kutuua, nyinyi mnaendelea kukataa.
Nyumba zinadondoka, maiti za watu zinapita kama ni makopo. Yaani watu wanapita hapa maiti zao kama ni makopo. Yaani maiti za watu zinapita hapa kama ni makopo. Nakwambia maiti watu wamepita hapa, maiti watu wamekufa, maiti zinapita hapa kama makopo.
Mimi nimeacha tu vitu kwa kweli, maana watu unajua watu wanakufa kwa ajili ya mali.
Unaona mambo. Mambo anadondoka. Tunaona kitanda cha watu kipo pale, maiti zina hata aende huko atakafanya nini? Watu wanakufa sababu ya kupata vitu. Mtu ameenda umedumbukia, nafikiri ukitoka hapo na una habari ya kutoka hapo. Unapelekwa huko baharini. Yaani watu Yesu wangu. Upande huko maji yamejaa tayari.
Huko? Huko sijafika. Sijafika huko.
Watumiaji wa daraja la Mbweni, hali sio nzuri kabisa. Hii Mbweni JKT, nyaya zimedondoka hapa chini, daraja lote limekatika kabisa. Kwa hiyo naombeni msipite hii njia tunayopita kupitia nani. Naona hali ile hii njia tunayopita kutumia Tanganyika Road, tunavotoka huku Tanganyika Road hii inakuja kukutana na Ununio. Daraja limekatika, hakuna mawasiliano kabisa, ni hatari, ni hatari. Wenye namba za TANESCO tusaidiane, kila kitu tusaidiane hapa, hali ni sio nzuri.